Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's a beautiful day, another beautiful day. Tumekutana tena ndani ya Mwendokasi TV. Shout out kwa ambaye unaendelea kutufuatilia. Shout out kwa ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine. Tuma is back. Naona kama vile mlimiss, but tunajua mtihani ya hapa na pale, lakini tunapokuwa tumeiweka sawa mambo lazima yaendelee. So kwa mara nyingine tena tumerejea hapa na story ya Wifi. Tunamuita Wifi kwa sababu kaka ameshatutambulisha na akasema ndo wifi yetu, so haina budi kukubali kwamba ni wifi, ni shemeji, inabidi tu tumuite hivyo kwa sababu kaka ameshasema, nani wa kupinga sasa? Most of variable story ni kuhusiana na Tanasha Donna Oketch ambaye ni mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz, ambaye tulitambulishwa alivyokuwa Mtwara, tukaona na mposti posti anaandika chini nini nini and stuff like that. Mwisho wa siku Diamond akasema kwamba atamuoa katika Valentine hii. Kwa hiyo it means tarehe 14 mwezi wa pili 2019 itakuwa ni siku ya Alhamis, Diamond alivyosema rasmi ataingia kwenye ndoa na ndo mambo mengine yataanza. Na alisema ndoa yake itachukua siku, ataanza Alhamis mpaka Jumapili, siku 4 mfululizo. Kaa ndoa za rais, kumbe za mtu wa kawaida, lakini ndo maisha, si umeamua bwana. Afu yeye si ndo Simba bwana, kwa hiyo inabidi swala wote watulie. So sasa kitu ambacho kimetokea kwa Wifi jana, aliposti kipicha fulani hivi katika Insta story yake ikimuonyesha kwamba yuko anakuja Tanzania. Na kipindi anaposti kina Diamond Platnumz walikuwa wameshaondoka Dar es Salaam, wameshafika Rock City Mwanza. Sasa yeye kama vile aliwachelewa hivi, kwa hiyo akawa amefika Dar es Salaam jana. Tanasha alivyofika Dar es Salaam akawa anafanya utaratibu wa kwenda Mwanza. Sasa kuna video baadhi zikawa zinasambaa kwamba akiwa na Raymond Mshana akisema kwamba ataenda Mwanza kesho nini na nini. Raymond Mshana ni yule voice over wa Wasafi kama unamkumbuka. That time kuna kipindi alikuwa Clouds, lakini baada ya hapo akatoka Clouds akawa ameelekea Wasafi. Ndio yule ambaye anaingiza sauti kuhusiana na yale matangazo yao kwamba mkoa huu lini tutakuwa mkoa huu, mtakuwa mkoa huu, ile sauti fulani. Sasa sauti yake inataka kufanana na ya Dozen. Zamani wote tulikuwa tunajua ni Dozen. By the way anaitwa Raymond Mshana. Kama umeona hiyo video ambayo inasambaa, yuko na Tanasha anasema with my shame darling, tunakula bata, tunajiandaa kesho kuelekea Rock City. Sasa baada ya pale kuna video mbalimbali ambazo zimesambaa, lakini most of variable story ikafanya watu wengi sana tuizungumze na ikachukua akili za watu wengi sana ni kuhusiana na ile video ambayo ameiposti Tanasha katika Insta story yake. Tanasha ameposti video ikimuonyesha kwamba kama vile analalamika, anatukana, yani na Kiingereza tu fucking fucking hivyo, yani motherfucker, ametukana matusi makali. Ile video inaonyesha kwamba Tanasha amevaa kile kama nguo fulani hivi za swimming pool, amevaa kibrezia, amevaa na kikufuli chake. Na hizo rangi alizovaa ni kama zile rangi ambazo alivaa dada wa taifa Mange Kimambi kipindi kile anamjibu Zari akiwa swimming pool. Alafu akaanza kusema kwamba mnanitukana tukana, mnanisema sema, mwisho wa siku mkae mkijua mimi ndo mke wake, hata kama mkinisemaje. It means unajua Watanzania wameshaanza kuweka utimu, wengine wanamchamba, wengine wanasema kwamba hafai kuwa na Diamond Platnumz, kwamba ni mwembamba sana, sijui miguu yake ni membamba, yani ana miguu kama vile fimbo za miogo, sijui Zari ana wimbo zuri, Zari ana miguu mizuri, kwa nini yeye amekuwa kama vile kamti? Akaposti kile kivideo afu akasema kwamba he still love me though, alafu kaka vile vimoji vya kucheka na ile haha ya kucheka, alafu akaandika fucking you haters, he still gonna wife me. Umeona eh? Mwanza see you tomorrow. Yani kitu ambacho kimeshangaza sana kwamba naomba nirudie kwa kusomea hii, he still love me though, akaweka vimoji vya kucheka akasema fucking you haters, he still gonna wife me, Mwanza see you tomorrow. Umeona eh? Kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wakacheka, lakini ile ilikuwa ni video anasema oh, mnanisema sijui mimi na vipsi vidogo, mimi na nini. Mwisho wa siku akageuza kabisa hadi makalio akasema oh, mnasema makalio yangu mimi sina, naona makalio madogo sijui nini, lakini ndio hivyo, ashanipenda na mwisho wa siku atanioa. Sasa kama vile limekuwa dongo upande wa pili, kwa sababu kuna zile timu ambazo zilikuwa zimeshaanzisha ubishani pamoja na Tanasha, wakiwepo timu Zari, wakiwepo timu Misa, kitu ambacho kama vile kinaleta mtafaruku kwa sababu Kama Hamisa ameshaamua kumove on kwa Diamond Platnumz, ukienda kwa Zari the Boss Lady, yeye pia ndiye aliamua kumkataa Diamond Platnumz. Sasa kwa nini timu zao zinakuwa kama vile zinaleta mparaganyiko, zinaleta mgonganisho wa kumchamba Tanasha, kumsema mara avae vigodoro, mara sijui iweje, lakini mwisho siku ni kama vile kupotea. Unajua mtu akishampenda mtu huwezi kuweka pingamizi, hata kama angekuwa na chongo. Wanasemaga kwamba jicho lililoona na likathamini kile linachokiona, we hata kama uende ukalifanyeje ni ngumu sana kulipofua. So yani kwa sababu Diamond ameshampenda Tanasha, hata kama Tanasha angekuwaje ni ngumu sana kuona yani labda Diamond atabadilisha maamuzi yake kutoka Tanasha. It's labda kwa sababu watu wanamtukana Tanasha ni mwembamba sana, mara Tanasha hana hipsi, mara Tanasha hana makalio. Kwa vitu kama vingi vinazungumzika, lakini muamuzi wa yote yani Diamond Platnumz. Na mbali na hapo ameshaamua, amesema kwamba mwezi wa pili atafunga naye ndoa rasmi. Sasa watu ambao tunaendelea labda kudoubt, kuweka figisu figisu zetu, sijui maneno hivi na hivi, ni kama vile tunajichosha tu, kwa sababu muoaji ndo amesharidhia na umbo lake, ameshasema hivyo. Sasa sijui wale ambao bado wanaendelea kuweka figisu figisu na kunani kumfanya wifi panic, sijui wanawaza nini. Lakini unajua miongoni mwa watu ambao wamefanya watu wamecheka ni kuhusiana na wifi kujibu. Unajua kujibu kumeenda kwa hatua nyingine mbali zaidi, kuona kwamba ni wifi pia atakuwa hajatulia tu jamani. Hebu tuambiane ukweli, au nyewe mnaonaje? Kwa sababu Zari alikuwa anatukanwa mara nyingi sana, lakini hakuwaga ni mtu wa kujibujibu hivyo, afu sijui kujibidua bidua hivyo. Lakini hata Hamisa pia ametukanwa mno, unajua akienda kwenye uchawi, zile voice note zake zilivyovuja, akienda sijui kipindi kile amebeba mume wa mtu ambaye ni Diamond Platnumz, kipindi anatoka naye, maneno yalikuwa mengi sana kwamba Hamisa pia alikuwa na kaumbo kadogo sijui nini, lakini watu walikuwa wakiambiwa vile wanakaa kimya. Ila kina Officially umeona kina Kim Nana wamekuwa si watu wa kujibujibu, lakini huyu amepata wapi ujasiri wa kuweza kujibu hizi tuhuma ambazo watu wanamshutumu kwamba sio mzuri? Kuna mtu mmoja nilikuwa napiga naye story siku moja, akaniambia kwamba kuna tofauti kati ya mtu mzuri na mtu mwenye mvuto. Kuna mtu anaweza kaa si mzuri sana ila kaa na mvuto. Alinitolea mfano akaniambia, unapomwona Aunty Ezekiel si mzuri wa kutisha, lakini ana mvuto fulani hivi ambaye ukimuona ni ana mvuto wa kupendeza. Sasa akaniambia kwamba Tanasha ni mzuri but hana mvuto. Sijui alifikiria nini, lakini wewe pia unaweza kudondosha comment yako hapo tukaiona wewe unawaza nini. Sasa haya maneno ya kuwa anamwambia kwamba sijui hana mvuto sijui nini yamemchosha kiukweli. Wifi ameamua kuwajibu na amesema Diamond anampenda, akacheka kabisa kicheko cha kile na akasema nyie haters mkae tu mbali na yeye, mwisho wa siku ataolewa yeye, nyie hata mkichukia yeye anaolewa, wewe kinakuuma nini? Sasa sijui anawaza nini kwanza kuweza kuwajibu watu na kama unavyojua Instagram ni moja kati ya mtandao ambao ukijifanya wewe nguli na wenyewe ni manguri kweli, wanakukomesha haswa haswa. Sasa ngoja tuone itakuwaje, sababu wifi ameanzisha bato na watu ambao akili zao kazi ishapinda hivi. Naona kama atanyooshwa kikubwa. By the way, ameondoka, ameelekea jijini Mwanza kuhudhuria ile show ambayo inafanyika leo pale uwanja wa CCM Kirumba, Wasafi Festival 2018, mchezo usichezewe. Kwa mimi wana Mwanza watapata lile vibe fulani la kutosha na watamuona wifi kwa ukaribu. Lakini tatamani sana tuje tuone Diamond kama atajibu hizi tuhuma, kwa sababu unajua wamemchafua mke wake. Afu yani unamchafua chafua tu hivi mke wa Simba jamani, bila sababu yoyote. Lakini tukirejea kwa mke sasa inabidi naye atulie bwana. Unajua ukishatangazwa kwamba wewe ndio mke mtarajiwa, afu unatakiwa uwe na nidhamu fulani hivi kuonyesha kwamba unaheshimu mashemeji zako na mawifi zako. Lakini sasa kama ameanza kujibu hivi inakuwa si picha nzuri, kwa sababu Watanzania ni watu ambao wana uwezo wa kujenga na kubomoa. Si unajua ndo support hizi. Kuna peji moja ambayo imejibu, anatumia Esma_Dangote, amejibu toba toba toba. Wifi anachamba huyo, sie tutakoma jamani. Nasibu mbona unatukomesha mama we? Kumbe wifi ni mzaramo wa kizungu. Wifi anachamba kinge bala, tena yeye anakuchamba kwa video. Sasa mimi Yuda si ndo atanichamba mpaka nijute, na uyuda wangu wote nikome. Kama nawaona watu walivyokuwa hawana dogo sasa hivi wanafungua timu Tanasha, nikosee kidogo tu wanichambe dunia niione chungu. Mungu niepushe nisije nikachambika na wapenda wifi zangu wote jamani, wa zamani na mpya. Nishaanza kujihami kupo jamani, inabidi nianze vuta bangi Cha Arusha kia Mungu, wifi umejua kutuweza. So hii ni akaunti nyingine. Esma Platnumz ana akaunti mbili, ana ile moja ambayo anatumia Esma Platnumz, iko busy katika kuposti biashara zake na vitu mbalimbali, lakini ana hii alikuwa anatumia awali, anatumia kama Esma_Dangote, ni akaunti yake pia. So kama vile kichambo cha wifi kimemuhusu hivi, anasema da, kama wifi anachamba hivi yeye na uyuda wake itakuwaje? Na ukumbuke kwamba Esma amekuwa Yuda, hii anajitaga Yuda kutokana na hakage upande mmoja. Kipindi kile alikuwa ni rafiki mkubwa wa Hamisa na walikuwa wakivaa sare, wakipata pamoja nini, lakini kwa Wema ndio urafiki wao mpaka wanajitaga my we forever. Lakini ukienda kwa Zari ndio usiseme mama T sijui nini na nini. Kwa hiyo anajiitaga Yuda. Yuda ni msaliti, umeona? Sasa anaona kama wifi anachamba hivi, kumbe wifi si mzungu tena, not Italian, ni Mzaramo wa Msanga au Sambula Chore. Ndio maana unaona kama amekuwa na maneno mengi sana. So wifi ndio hivyo sasa, wifi ameamusha. Waswahili wanasema kwamba wifi wamemtibua mashetani yake. Sema sasa jamani, na nyie mpunguze maneno du, kwamba wifi anamguka fimbo ya muogo, unajua nini. Mwacheni, msimng'onge sana. Kaka ndo ameshaamua kukaa hapo, hakuna atakayepinga. Mwisho wa siku sisi tunasubiria ndoa tu, mwezi wa pili ule pale tule kipunga na maisha mengine yaendelee. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Mwendokasi TV. Tutakuletea kila kitakachojiri pale katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kuhusiana na show Wasafi Festival. Na mbali na hapo, story nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea tutakuletea hapa hapa kupitia Mwendokasi TV. Usikose kutazama na usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.